Halo, halo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Gitwari kutoka kanisa la Ushirika wa Roho Mtakatifu. Ile kanisa ambalo tunahubiri kuenda mbinguni. At the same time tunakunywa maji tukiwapea divai. Tunashukuru sana, nimekuwa nikiuliza maswali mingi sana kuhusu marriages na Valentine. Sasa my friend, Valentine, mimi kama mchungaji wenyu, na mimi nakwambia kwa kanisa yangu vizuri sana. Sihubirigi mambo ya kuenda mbinguni. Mambo ya kuenda mbinguni ni wewe ujitafutie hapa duniani. Wewe ukikufa utajua kule utaenda. Sikuwagi nimekuwa sure ati utaenda mbinguni, hapana. Kwa kanisa yangu is the only place penye umekubaliwa ukuje vile ulivyo, ukiwa na rasta, ukiwa na meno ya silver na gold, wewe umekaribishwa kanisani. Kwa kanisa yangu tunakuaga na mambo ya kesha, lakini sio kesha ati tushinde tumekesha usiku mzima, hapana. Hiyo ni makosa. Kanisa yangu ni unakuja tunakesha, ikifika saa 5 ya usiku na kurelease uende nyumbani. Otherwise watu wamesema turudishe ile ya kitambo ati ile tunakesha mpaka asubuhi. Ile ilikuwa inafika saa 9, watu wa Mungu tunazima stima, watu wa Mungu wapendane. Lakini my friend, hiyo nimeona haikupeleki mahali popote. Kanisa yangu sifanyagi miracles, hiyo ni makosa. Wewe ukiwa na kaswede, kisonono, konoria zako, wewe ukikuja kanisa yangu na kuambiaga wacha ujinga, wacha mambo ya kuzini. Utakufa tukuzike Lang'ata, wacha ujinga. Ukae uachane na bibi za watu, uachane na girlfriend za watu, uchiri. Na kuambiaga uchiri roho safi. Kwa kanisa yangu hatujakuja hapa kuhubiri mambo ya nini ya ukimwi, ati kureceive ukimwi, wacha ujinga. Kama uko na ukimwi, kunywa dawa ya ARV, ukunywe vile inahitajika. Mungu akipenda utakaa miaka 20 halafu ukufe. Wacha ujinga. Nani alikwambia AIDS inaponywa? Hiyo ni ujinga. Wamama, wacha kudanganywa. Kuja kwa kanisa yangu ni tuambiane ukweli. Kanisa yangu is the only church ambayo tunaambianaga ukweli. Kama unataka kupata mtoto, hakuna njia ingine ya kupata mtoto mama, hiyo ni makosa. Hakuna njia ingine ya kupata mtoto, sio maombi, sio dawa, sio hospitali. Wacha ujinga. Ukitaka kupata mtoto, njia moja tu yenye Mungu aliumba nayo ni unapokea tu kikigi cha uzima wa milele, unapata mtoto wako halali. Wacha hii ujinga ati ya kuambia na mapasta atishikilia TV na radio. Hii ujinga sijui mlitoa wapi ati mnashikilianga TV na radio mnashika ili hapa juu. Hiyo ni ujinga. Pokea kikingi roho safi, upokee kikingi cha uzima wa milele ukaweze kupata mtoto. Ati unadanganywa na pasta ati receive, receive, receive. Wewe wacha ujinga. Una receive nini wewe? Atinua mkono wako kwenye television, alafu hiyo ingine uwekelea hapo. Wacha ujinga nani mama. Nimekuambia njia ni moja. Ukifugiwa macho na mwanaume, hata wewe fuga, wacha ujinga. That's the only thing zenye unaweza pata mtoto halali akuite mami. Sawa sawa. So hiyo ni kanisa yangu. Kanisa yangu sidanganyagi watu ati wanaenda mbinguni. Ukizini, ukifanya makosa, ukiiba bibi ya mtu, ukiiba bwana ya mtu, haukuna mbinguni unaenda. Wewe utabaki hapa duniani na saitani. Haya. Mimi bado nakuaga daktari. Mimi ndio nakuambiaga na dokta wa manyumba, ndoa. Ukitaka kuelimishwa jinsi ya kukaa na mke wako vizuri bila kupigana, ni mimi ndio utaniambia. Nitakupatia free counseling, na free counseling sio free hivyo. Utatuma 5,000 tu kwa hiyo namba inapita hapo chini my friend. Mimi sifanyagi kazi ya bure. Ukikuja kanisa yangu sadaka tunatoa mara tatu. Na nilisema sadaka hakuna kutolea kwa chondo hii, kile chondo chenye unaingiza ndani, hapana. Hiyo niliona mnanienjoy at the end of the day nikidhani mumetoa, nakuta ni suluhu suluhu, hakuna kitu mlitoa. Nika introduce njia moja na rahisi. Tukanunua tray mita 2. Mita 2 za tray. Hiyo unaweka kenye tunaona. Na kuna uwezekano tukiona ni kidogo tukurudishie. So weka kitu inaweza saidia katika nyumba ya Mungu. Kanisa yetu hatuhubiri zile mambo watu hawataki. Hiyo ni makosa. Sisi tunahubiri mambo ile iko sahihi. Na hakuna haja tudanganyane. Sitakuja nikuwekelee mkono nikwambie dada utapata gari, utapata Prado, utapata nini. Wacha ujinga nani. Ukitaka kupata gari, chaga 100 per day. Kwa miaka 3 utanunua ile gari unataka. So hii ujinga ya kuambiwa ati tafuta parking ya Prado, tafuta parking ya gari ya moshi, tafuta parking ya ndege, wewe wacha ujinga. Unasikia? Hiyo ni kanisa yangu. Mimi ni daktari nimekuambia. Naweza kucancel on how you can get a child early na vile unaweza avoid. Vile mnaweza kaa na bibi yako bila kupigana, bila kusumbuana. Vile akisema anataka kurudi kwao, na ninaweza bado kukufunza jinsi ya kuepuka Valentine. Kama sasa Valentine inafika, we tafuta kitu tu, tafuta kitu, hata kama ni maji ya kuoga. Amekuwekea, umemwambia kuwekea maji warm, amekuwekea vizuri warm. Wewe tafuta njia ya kukasirika kukiwa Saturday, kama Valentine ni Saturday. Unanielewa? Amekuwekea maji yenye ulimuitisha, lakini wewe insist huko unataka maji warm, ulikuwa unataka ile warm kabisa, lukewarm, lukewarm, ile lukewarm, ile sio moto na sio baridi, na yeye akakuwekea hivyo. Unaona? Unafaa kusema hivyo, unatafuta kakitu mnakosana, ndio Valentine inaruka, mnapendana tarehe 17. Mimi nakuibiaga siri.
Mimi siwezi taka ufilisike na Valentine peke yake. Hiyo ni ujinga. Bado familia yenyewe inakuhitaji, unafaa kufikiria keri. Mimi ndio nakwambiaga on how to maintain your wife, na ninakwambiaga siri ya mwanamke ni tatu. Siri ya kwanza ni unampatia chakula, anakula, ananona kama saitani. Siri ya pili, mnunulie mavazi avae ang'are. Kikutana na watu kwa barabara wanasema huyu ndiye bibi yangu huyu. Siri ya tatu ya mwanamke ni kumunyorosha viboko tatu kila siku, na sio viboko zenye mnafikiria. Ni viboko hii ya kikigi cha uzima wa milele na milele. Unampatia kila siku, hata waitoka kwako. Hata asubuhi akifagia atakuwa anasema Yesu ni Bwana. Oh, atakuwa hata anakuimbia kawimbo akifagia hapo. Anasema wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Sijui kama sote tunaendanisha pamoja. Mimi ukipatia bibi yako hizo siri hata waitoka kwako. Kwanza hiyo ya viboko tatu. Either landlord amefuga nyumba, kwani atafuga mpaka hapo nje? Hawezi fuga nje. Either ni mgonjwa. Hata kama ni mgonjwa mwambie pole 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 mama. Akisema anasikia uchungu muulize na Kamau alitokea wapi? Hapo. Sasa mimi na Kamau nani mkubwa? Hapo utasikia amesmile lakini uendelea. Hiyo ni hayo tu kwa leo. Mungu awabariki. Nimekuambia jinsi ya kuepuka Valentine. Tafuta kitu mkosane na bibi yako. Tarehe 14 ifike ipite kama hamuongeleshani. Tarehe 17 tafuta upendo mrudiane. Expenses zikiwa chini. Haleluya. Mungu awabariki.